Kama ilivyo ada, tarehe 6 mwezi wa 6 gavana wetu anatoa kafara. Hivyo huyu ni mwanakafara alofariki mwaka juzi. Muda wake wa kuishi duniani umeisha. Nimemleta atumikie majukumu yake katika nyumba yao ya milele. Hivyo basi, nataka mumpe ushirikiano. Na kijana mwingine aliyofariki mwaka jana, muda wake ukiisha kuishi duniani atakuja naye mumpe ushirikiano. Umeelewana? Hivyo basi, huu ni mwanakafara wetu kutoka kwa gavana. Gavana! Gavana! Gavana!
Umeziona hizi sura hizi? Umeona hawa watu hawa? Popote utakapowaona, ona kama umeona mashetani. Maskini mkubwa wewe. Toka hapa. Tondokeni. Toka hapa.
Nini tatizo?
Madam kwanzia amefika hapa shuleni asubuhi, alikuwa anasema kichwa kinamuuma na tumbo pia linamuuma. Lakini sasa muda unavyozidi kwenda nimemwona anazidiwa, ndio maana nimemleta hapa.
Madam, nini kinachokusumbua zaidi?
Sasa kama alivyosema Lei, yaani kichwa kinaniuma sana na tumbo huku upande wa kushoto linaniuma.
Sawa, pole pole madam wangu. Sawa, mfikishe nyumbani. Maisha nyumbani.
Sawa.
Hebu nenda kawaite walimu, kawaite walimu, kawaite walimu tumwaishe hospitali. Fanya haraka.
Eve, kwa nini unatoroka? Na sio kutoroka tu, hata mazuri yako yamekuwa sio mazuri. Nini shida? Inamaanisha umesahau kilichokuleta?
Hapana, sio kwamba ninapenda.
Na kama ni hapana, mbona muda wa kutoka bado? Na mbona uondoke sasa hivi?
Napenda sana kuwa mwanafunzi bora. Napenda nihudhurie vipindi kwa wakati. Lakini na matatizo mengi sana ambayo napitia katika maisha yangu. Wakati sahihi ukifika nitakwambia. Acha kwanza niende nyumbani.
Hata mimi mwenyewe nilishangaa kwa sababu sio kawaida yake madam. Nashangaa tu amekuja ofisini kwangu na kuniomba ruksa kwamba anataka kwenda nyumbani. Ila cha ajabu hata kauli hajamaliza na muona kaanguka. Sasa nikaona kwa sababu ni madamu wangu, acha tu nimsaidie nimwaishe hospitali. Na ndio maana nikaamua nimuinue nimlete hapa hospitali bosi wangu.
Sasa bosi, majibu kuhusu Madam Faa yako tayari. Tunaweza tukaelekea ofisini.
Okay. Okay, sawa.
Mambo
Poa, vipi kwani?
safi. Nimekuja kumletea chakula mama yangu, kwanzia jana anaumwa. Kwanzia usiku alikuwa anaumwa. Ndio nikaona niende nyumbani niende kumpika uji wa mchele. Uji wa mchele nimeutia nanasi, nimeutia na sukari guru na pilau masala. Lengo langu ilikuwa nipike pilau, lakini ukatoka bokoboko. Nikaona uwe uji tu.
Anaumwa nini tena?
Anaumwa tu, yupo humu ndani.
Basi twende tukamuone.
Mama. Mama.
Poleni sana mabosi zangu, lakini kiukweli hali ya Madam Faa ni mbaya sana.
Unasemaje dokta?
Ya bosi, inahitajika apate huduma kwa haraka iwezekanavyo ili kuokoa uhai wake, kwa sababu figo yake moja imepata hitilafu.
Unasemaje dokta? Hebu unajaribu kusema nini wewe? Mimi ni mama dokta. Sina uvumilivu wa kuyasikia hayo unaniambia. Una uhakika na hivyo vipimo vyako?
Na uhakika kwa 100% figo yake moja imefeli na tunahitajika apate huduma haraka iwezekanavyo ili kuokoa uhai wake.
Mungu wangu.
Dokta, wewe unatambua fika mimi ni gavana na nina pesa, nina uwezo wa kununua chochote kile ili niweze kuokoa uhai wa binti yangu. Lakini yote kwa yote, kazi hii ninakupa wewe uifanye, tena kwa weledi mkubwa. Mke wangu, huyu daktari ni kijana wetu na sina mashaka naye katika hili. Nitakachomtuma ndicho atakachokifanya. Ninamtuma, fanya hilo nililokuambia.
Bosi, sijawahi na haitotokea mimi kuipinga kauli yako. Nitafanya hivyo na kuhakikisha inapatikana figo ya kuokoa maisha ya Madam Faa.
Chandimu, kweli mama yako anaumwa sana.
Tena sana. Mama yako anateseka sana.
Nilikwambia mimi mgonjwa yule pale alipo akicheka anajitonesha, akikohoa anajitonesha. Yuko hoyo bintabani mwenzako.
Tuombe tu karma ya Mungu kwa kweli. Ila lakini pia Faa naye anaumwa. Tumekuja hapa na mzee mamletea anaumwa.
Anaumwa? Amelazwa humo ndani.
Chumba cha tatu kinachofuata hapa. Anakuja kuchukuliwa vipimo anaumwa.
Anaumwa kitu gani?
Bado sijajua lakini hizi ndo wanachukua vipimo hapo. Na sitafahamu.
Nataka nikamuone mchumba wangu.
Baba yupo, si unamjua baba kabisa? Wewe na familia yenu kabisa mwendani. Si unamjua? Wewe acha tu. Mimi nitakwambia kinachoendelea.
Hapana, lazima nikamuone. Nampenda.
Baba, kuna kitu nataka nikwambie. Nimepata rafiki mpya na ni mwanafunzi mpya darasani kwetu. Anaitwa Anu. Na anaonekana kuwa ni mtoto wa kitajiri, sio kama sisi fukara.
Cha kwanza mwanangu, sitaki uwe na mazoea na mtoto wa kiume. Cha pili, sitaki uwe na mazoea na matajiri. Hakuna urafiki wa mtoto maskini na mtoto wa kitajiri. Hayo ni madaraja mawili tofauti mwanangu.
Sawa baba, lakini ameonyesha sana kunipenda na anaonekana ni mtu mzuri, hana shida.
Kwa sasa hivi huwezi kunielewa binti yangu. Hakuna urafiki mwanangu kati ya tajiri na maskini. Kama unavyotuona sisi ni maskini sana mwanangu. Na matajiri mwanangu watabaki kuwa matajiri. Kwa hiyo tuna madaraja tofauti, hatuwezi kulingana katika maisha yetu. Kwa hiyo utanyanyasika tu mwanangu. Wewe unachotakiwa tu zingatia tu masomo yako mwanangu.
Sawa baba, nimekuelewa.
Utapona. Najua unapitia maumivu yasiyo na kawaida, ila utapona, umesikia? Na mimi niko hapa karibu yako kwa chochote kile. Siwezi kukuacha, umesikia eh? Mimi nakupenda hata kama uwe kwenye hali gani, kwa sababu na mapenzi ya dhati kutoka kwenye moyo. Umesikia eh?
Chandimu, unafanya nini hapa?
Eh? Nilikuwa nimekuja kumuona udugu wangu huyo hapa, mtoto wa gavana.
Hivi wewe unatafuta nini kwenye familia yetu? Mpaka siku uje ufie kwenye mikono yetu ndo utaridhika, si ndio? Siku ile alikupiga mume wangu ukazimika. Leo nitakukomesha wewe.